Shinikizo kwa uhitaji wa miundo msingi zaidi. Gavana Sakaja ni mwaka mmoja na mwezi mmoja tangu atoe ahadi ya kukabili tatizo la mrundiko wa taka jijini Nairobi kwamba atajenga kiwanda cha kuzalisha kawi katika jaa la taka la Dandora. Kiwanda hicho alisema kingetumia takataka hizo kama malighafi ya kuzalisha nguvu za umeme, pia kutazalisha mbolea. Naam, lilikuwa ni wazo nzuri na bora. Eneo la jaa la taka la Dandora limebeba zaidi ya tani milioni 1.8 za taka, ili hali lina uwezo wa kubeba tani 500,000 pekee ya taka hizo, ambayo ni nusu milioni kwa wastani. Na jiji la Nairobi huzalisha tani 3,000 za takataka kila siku, ambayo husafirishwa hadi Dandora. Kwa hakika ni tatizo ambalo linahitaji tatuzi, kwani idadi ya watu jijini Nairobi inazidi kuongezeka. Mnamo tarehe 24 mwezi Januari mwaka huu, serikali ya kaunti ya Nairobi ilitangaza zabuni ya ujenzi na uendeleshaji wa kiwanda cha kuzalisha kawi katika eneo la kutupia taka la Dandora. Miezi 4 baadaye, Gavana Sakaja umesalia kimya kuhusu mipango hiyo, huku eneo hilo likiendelea kujaa takataka ambazo ni hatari kwa afya ya wakazi. Radio 47 inasema miji ya Kenya inakuwa kwa kiwango cha asilimia 5 kila mwaka, ambacho ni kiwango cha juu sana, na kufikia mwaka wa 2050 asilimia 50 ya Wakenya watakuwa wakiishi mijini. Ni changamoto, lakini pia ni fursa tukichukua hatua zinazofaa. Utekelezaji wa mfumo wa uchukuzi wa mabasi ya kisasa ya abiria yanayotumia umeme na yaliyo na uwezo wa kubeba abiria wengi ukiendelea ili kukabili msongamano jijini Nairobi. Pia uongozi wa serikali ya kaunti ya Nairobi utoe suluhu ya kudumu kwa tatizo la taka jijini. Na hiyo ni tahariri na Radio 47. Miongoni mwa tuliyokuandalia, asilimia 83 ya fedha zinazokusanywa na serikali kwa sasa zinatumika kulipa madeni ya serikali. Rais William Ruto kuhutubia kwa mara ya pili leo hii mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Pia tuna makala ya Kero Lako na matukio ya spoti. Tunaanza kwamba Rais William Ruto anatarajiwa kuhutubia mkutano wa kila mwaka wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa mara ya pili leo kwenye makao makuu ya umoja huo mjini New York nchini Marekani. Rais Ruto anatarajiwa kuongeza shinikizo kwa nchi zilizostawi kiuchumi na kiviwanda kutumia au kutimiza ahadi za ufadhili katika mradi wa kukabili mabadiliko ya hali ya hewa, teknolojia katika juhudi za kuafikia malengo ya maendeleo endelevu. Katika siku ya pili ya mkutano huo, Rais William Ruto ametoa wito kwa mfumo wa kifedha duniani kuangaliwa upya ili nchi zilizo na madeni kupewa muda wa kulipa madeni yake.
Many low-income countries are constrained by debt. And because of debt distress, 10 countries are already over the cliff in debt distress. About another 52 are highly at risk of debt distress. We are making the proposal that we need to support these countries, extend their tenure of sovereign debt, and give them a grace period. That's how they are going to have the possible chance to leverage resources for them to provide resources for development, for SDGs, and for climate action. Secondly, we need to rethink the whole architecture around financing. I think it is defeatist for us to assume that there is nothing we can do about the current financial crisis that is facing our globe.
Katika siku ya pili ya mkutano huo, Rais William Ruto pia ameshiriki mazungumzo na wakfu wa Bill and Melinda Gates katika kuimarisha huduma za afya nchini, huku serikali ikitarajiwa kuzindua mpango wa afya kwa jamii Jumatatu juma lijalo. Wakfu wa Bill and Melinda Gates umetaja hatua ya Rais William Ruto ya kuimarisha sekta ya afya kuwa muhimu katika kukabili baadhi ya changamoto ambazo zilikumba dunia wakati ugonjwa wa COVID-19 ulisambaa kote duniani.
President Ruto is exactly right. We have to do more on this restructuring the debt so that countries can rebuild their health systems while they deal with climate shocks. If you ask a parent in Africa what their hopes and dreams are, I have never had a parent not say, "My son or my daughter going to school." Never.
The investments that President Ruto, for instance, is making in the Kenyan healthcare system to make sure that the right things happen for moms and babies, that's what's going to keep us on track on these sustainable development goals. The world made huge progress on these goals before COVID, but COVID ravaged the health systems. And so we have to keep investing in moms because they're center of the family, and in their health because their health leads to the well-being of the family.
Asilimia 83 ya fedha zinazokusanywa na serikali kwa sasa zinatumika kulipa madeni ya serikali, na ni vyema serikali kuchukua hatua ili kutekeleza baadhi ya miradi ya maendeleo kutokana na uhaba wa fedha. Kwa mujibu wa msimamizi wa bajeti Margaret Nyakango, taifa limepita kiwango kinachowekwa kulipia madeni ambayo ni kwa sasa ni zaidi ya shilingi trilioni 10, huku katika bajeti ya mwaka wa kifedha 2023/2024 shilingi trilioni 1.39 zimetengewa kulipia madeni ya taifa.
As of 30th June, the public debt stock stood at 10.25 trillion. This comprised of 5.416 due to external lenders, that is 52.9%, and 4.832 trillion due to domestic lenders, that is a proportion of 47.1. So for last financial year,
Nyakango amependekeza uchunguzi zaidi ufanywe kwa madeni yaliyo nchini ili kubaini ikiwa mradi unaambatana na mkopo uliochukuliwa, hazina ya kitaifa kuchukua mkopo kwa sarafu tofauti ili kuimarisha shilingi ya Kenya ambayo imedorora dhidi ya dola ya Kimarekani. Pakubwa pia serikali kufanya bajeti ambayo inaambatana na fedha zinazokusanywa ili kuzuia ukopaji zaidi wa fedha.
The difference between 16% VAT and 8% VAT has always remained as a subsidy, so it needed to be covered. Is that we budgeted more than what we actually did.
Tuelekea kwenye taarifa tofauti ni kwamba kamati ya kitaifa ya mazungumzo ya maridhiano inatarajiwa kuwasilisha mapendekezo ambayo wanataka serikali ya Rais William Ruto kutekeleza katika ukumbi wa Bomas leo hii. Kamati hiyo ya wanachama 10 imetaja kikao cha leo kama cha kuidhinisha au kuvunja. Upande wa Azimio katika mazungumzo hayo unatarajiwa kuwasilisha stakabadhi za kuelezea jinsi serikali itakavyoweza kupunguza gharama ya maisha. Baadhi ya mapendekezo ya kamati hiyo ni kurejelewa kwa vipengee tofauti tofauti katika sheria ya fedha ya mwaka 2023 ambayo imependekeza kuongezwa kwa ushuru zaidi au kodi zaidi kwa Kenya. Upinzani pia umependekeza kukabiliwa kuwaondoa mamlakani viongozi katika muungano huo wao wanaovizia baadhi ya vyama vya uchaguzi. Kalonzo Musyoka anaongoza mazungumzo hayo katika upande wa upinzani, huku Kimani Ichung'wah akiwakilisha upande wa serikali.
I think we resolved to meet to be able to also deal with interim measures. Both sides had a set of interim measures in order to prepare now the way for the actual engagement on Friday, hearing from the stakeholders.
Concurrently, this Friday, 22nd of September, we shall be engaging with identified stakeholders, beginning with those who have already submitted their memoranda to be able to appear before this dialogue committee to give an exposition of their memoranda.
Na leo ikiwa ni Alhamisi, katika makala ya Kero Lako tumekuuliza, je, umekerwa na hatua ya viongozi katika serikali kurushiana cheche za maneno na Wakenya?
Kero lako, jieleze utakavyo.
Mimi nimekerwa sana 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 na matamshi ya viongozi ya serikali ya Kenya Kwanza. Ndio huyu Moses Kuria anatuambia tuchimbe visima. Ukweli kabisa, kama yeye ako na shamba tunaweza chimba visima ya kutoa mafuta atuonyeshe.
Lakini labda anawaeleza ukweli kwamba gharama ya maisha imepanda.
Wakati walikuwa wanapiga debe wakiomba kura, walikuwa wanasema serikali ya Uhuru Kenyatta ya kwamba hiyo serikali imeoza, inanyanyasa Mkenya, mafuta wanapandisha kila mwezi, kila wiki. Sasa hao ndio kwa uongozi wametufinya, Wametufinya, wametufinya.
Mimi wacha nikwambie kitu yenye inanikera ni kuona watu wanapiga serikali maneno mdomo, na serikali iko inapanga vitu. Wanaelewa nchi sahii uchumi imepanda, sio Kenya peke yake, Afrika mzima vitu gharama iko juu. Hata Uganda pesa ya Kenya shilingi 230 na zaidi, alafu wako wanalalamikia katika serikali ya William Ruto. Hii watu wa upinzani wacha, kama kiongozi wao amechelewa kuwasaidia, wacha wenye wanapiga mdomo endelee kupiga mdomo.
Lakini kauli za viongozi kutoka Kenya Kwanza si ya kutia wananchi moyo kuhusiana na kupanda kwa gharama ya maisha.
Hiyo ni kauli tu ile ya kawaida. Kama Moses Kuria, watu waelewe Moses Kuria ni sawa na Short Wire. Short Wire akiamua kupiga mdomo yake wacha apige. Kitu ya maana unaangalia baba mwenyewe main anasema nini. Na watoto kwa boma yote sio sawa. Kuna mtoto, kila mtoto ako na akili zake. Kuna mtoto akili punguani, kuna mtoto mwenye akili sawa. Sasa Moses Kuria tunaweza msabulia kwa wale watoto wetu ambaye ni akili punguani.
Kitu ambacho inanikera ni hii kitu nataka nijue vizuri, rais alichagua mawaziri akawapa majukumu ama ni kitu hawajui? Kwa sababu unapata mawaziri wengine wanaingilia kazi ambayo sio yao. Unapata waziri wa afya unapata anaingilia kwa security. Hiyo ni kitu ambacho inanikera kwa maisha yangu. Waziri Nakhumicha alifuta inspector wa hapa Trans Nzoia Matisi. Hiyo kitu ndio inanikera kwa maisha. Hiyo ni ingekuwa kazi ya Kindiki, sio kazi wa Nakhumicha.
So kumaanisha kwamba mawaziri hawajui majukumu yao.
Mawaziri hawajui majukumu yao, ni kila mtu ako kwa giza yake.
Kitu ambacho kinanikera ni gharama ya maisha kupanda, na tuliahidiwa ya kwamba tukishika hii kiketi gharama tutaweka chini, na mpaka kufikia sasa bado wanatuambia tu ati bado mtupatie muda, na tumemaliza sasa mwaka na hatuoni chochote, na mambo yanaendelea kuwa mbaya zaidi.
Lakini uchumi ilianza kupanda hata katika utawala wa Uhuru Kenyatta. Huoni kwamba labda serikali imeweka mikakati ya kuimarisha uchumi, inahitaji muda zaidi ili kushughulikia swala la gharama ya maisha?
Kulingana na vile walikuwa wanaongea, walikuwa wanajua vile watanini watarekebisha, lakini sasa tunaona ni kama hata imekuwa mbaya kuliko ile serikali yenye ilikuwa.
Ndiyo makala ya Kero Lako. Mimi ni Roba Lokurwas.
Kero lako, jieleze utakavyo.
Kauli ya leo.
Nitakapozaa sijali nitazalia wapi, juu hata saa hii nitazalia, naweza nikazalia hapa, but najiuliza nikizaa nitaoga na nini? Hata bwanangu amenitoroka juu ya kuoga na mchafu. Mimi nimekuwa mchafu. Naomba tu serikali ya William Ruto mpatie watu wa Maragwa maji.
Kauli ya leo.
Sasa nampisha Ali Hassan na matukio ya spoti.
Matukio ya spoti, taarifa kemkem za michezo.
Uhali gani mwanamichezo, na karibu kwenye matukio ya spoti. Na habari kubwa asubuhi hii ni wadau mbalimbali, hususan wapenzi wa mchezo wa kabumbu wangali kuzungumzia hatua ya Wizara ya Michezo kuvifunga viwanja mbalimbali, haswa viwanja vikuu, uwanja wa Nyayo na vilevile Kasarani, na kupewa Wizara ya Ulinzi kwa minajili ya ukarabati. Wa hivi punde zaidi kuzungumza ni shirikisho la soka nchini FKF, maana Harambee Stars itakuwa na mechi za kufuzu kombe la dunia kuanzia Novemba. Sikwambii mechi za Starlets itakapotoka kule Cameroon kufuzu kwenda bara la Afrika. Je, watachezea wapi mechi zao? Hata hivyo, waziri wa michezo Ababu Namwamba, wakati anawakabidhi wanajeshi kukarabati viwanja hivi, amewapa makataa ya kufikia mwaka 2025 kuhitimisha shughuli hiyo.
We really have given a deadline of 2025 to complete these four facilities. And we are assuring CAF that we have prepared a good schedule, a time-bound gunshot, which will ensure that we tick off every element of this development as we move forward.
Itakumbukwa kwamba Tanzania, Kenya na Uganda zimeshirikiana kwenye ubia wa kuwa wenyeji wa fainali za mataifa bingwa barani Afrika, ambapo inatarajiwa shirikisho la soka Afrika CAF kutangaza wenyeji wa mashindano hayo kufikia Septemba tarehe 27. Nje ya mipaka ya taifa hili ni kwamba mechi mbalimbali za klabu bingwa bara ya Ulaya zimeandaliwa hiyo jana, ambapo kubwa ilikuwa Bayern Munich ikicheza nyumbani Allianz Arena ikipata ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya Manchester United. Mechi hiyo ilikuijia papa hapa mbashara kutoka mji wa Kitale, klabu ya Forbes Lounge, ambapo Fred Arocho na Lucky Eriano walitangamana na mashabiki mbalimbali, na baadhi ya mashabiki walipofika hotelini hapo walikuwa wametoa ubashiri wao.
Unaitwaje?
Naitwa Joshua Kemboi,
Joshua Kemboi. Mkazi wa wapi?
mkazi wa Trans Nzoia County hapa.
Trans Nzoia ni kubwa wapi rafiki yangu?
Kasadi ya Lesotho.
Huyu jamaa wa Lesotho. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Chelsea.
Shabiki wa Chelsea.
Yes.
Leo kuna timu kubwa inapiga ama kwenye kombe la klabu bingwa bara Ulaya. Manchester United anapiga dhidi ugenini dhidi ya Bayern Munich. Mtazamo wako ni upi?
Mtazamo wangu ukifuatilia kati ya Man U, lineup yake haiko sawa vile, haiko strong.
Ndio. Ehe. Ndio.
Kwa sababu ukiona game zake za mwisho zenye zimecheza, game mbili ya baina ya Arsenal na Brighton wamepigwa zote.
Ndio. Ehe. Ehe.
Na ukiona kule Bayern pia bado hao ndio viongozi wa ligi pale.
Ehe.
Na mtazamo wangu pale ni Man U inapigwa pale.
Kwenye mechi nyingine iliyochezwa usiku wa kuamkia leo ni Arsenal ilipata ushindi mnono sana wa mabao 4-0 dhidi ya PSV Eindhoven. Nikomee hapo kwa sasa. Mie ni Hassan mwana wa Ali na hapa ndipo eh?
Hayo yamekuwa matukio ya spoti, taarifa kemkem za michezo, vioja na viroja.
Derek Nance mwenye umri wa miaka 35 hajala chochote ila nyama mbichi kwa zaidi ya miaka 10. Nance anaamini kwamba nyama hiyo mbichi ndiyo sababu ya afya yake nzuri. Wakati mwingine Nance hukusanya vipande vya nyama hiyo na kuviweka kwenye mashine ya kusagia au blender na kutengeneza kile anachokiita intestine smoothie.
Kufikia hapo nakamilisha matukio kwa kina na Radio 47, stesheni inayokuwa kwa kasi zaidi nchini. Ili kupata habari zinazochipuka moja kwa moja katika simu yako, tuma neno matukio kwa nambari 20374. Nambari ni 20374. Pia tembelea wavuti wetu wa www.radio47.fm usikilize na kutazama matangazo yetu, juu mengi kuhusu vipindi, watangazaji wetu wenye haiba, vilevile yanajiri mitandaoni. Saa 2 asubuhi nitarejea na matukio zaidi kwa ufupi. Jina langu ni Edwin Simiyu.
Asante sana Edwin Simiyu. Kabla hujaondoka jamani, naona rais akiwa nchini Marekani anazidi kumiminiwa sifa kedekede. Nimemsikia hapa kiongozi fulani tu akiongea na kizungu kizuri akisema mambo ambayo rais anafanya nchini Kenya kujaribu kusaidia katika sekta ya afya, anasifiwa sana sana kule nchini Marekani.
Naam.
Alafu nafurahia pia baadhi ya mambo ambayo mikutano yake kule nje inaleta. Kwa mfano hili swala zima la ushirikiano kati ya Kenya na nchi ya Ukraine.
Naam.
Kuhusu kutengeneza nini? Ni gala lile kitu cha kupokea nafaka, sio?
Naam, kituo cha nafaka. Naam.
Cha nchi ya Ukraine kule Mombasani.
Ndio.
Unajua hii italeta nafasi za kazi pia kwa watu wa Mombasa na Wakenya kwa ujumla.
Pia utoshelevu wa chakula.
Utoshelevu wa chakula pia utakuwa pale. Kando na hapo pia nafurahia kwamba kuna hela zimetengwa kwa ajili ya kutengeneza hii system ya transport hapa jijini Nairobi. Itarahisisha, itaondoa traffic Nairobi, itarahisisha usafiri Nairobi, watu watasafiri kwa njia sambamba zaidi. Hii inaitwa BRT.
Naam, BRT.
Hizi ni tram hizi, sio? Zinakwenda kwa kutumia stima.
Okay.
You know, I think safari yake ingawa amepotea kwa muda, hatujamuona nchini. Rais wangu amekaa sana nje, lakini nasikia mambo mazuri akiwa nje, nasikia mambo mazuri sana akiwa nje kule.
Na pia kuna wengine ya ushirikiano kati ya Kenya na Portugal, Ureno, katika kuhakikisha ile food processing, usindikishaji wa mazao shambani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay.
Ndio.
Nzuri sana hiyo.
Haya mambo yakifanyika basi hizi nafasi za kazi ambazo tumekuwa tukilia zitaongezeka kidogo.
Na value addition.
You know, uchumi kidogo utakuwa pale kidogo. Kuna mambo mazuri yatafanyika na yanafanyika na hii safari yake.
Kabisa.
Sijui ya Riggy G ilikuwa vipi kule Colombia. Sijapata kusikia safari yake Riggy G kule Colombia. Nilisikia tu akiongelea mambo ya kutafuta soko la chai na kahawa, lakini sijapata kusikia. Sitaki viongozi wetu wawe wanatoka nchini wakienda nje wanatumia mali ya umma alafu hatusikii safari zao zinazaa matunda gani.
Lakini kiona muda ndakueleza ya Riggy G.
Mimi niko na maswali kama kawaida.
Aha. Naam.
I don't mind them going out there because when they go out there, that means it's another way of marketing this country.
Ehe. Exactly.
But when they go out there, they should remember that they are using, wanatumia pesa ya mwananchi. So when they use that money ya mwananchi, that money has to be recovered.
Exactly.
So MOUs mingi zimesainiwa so far. Kuna MOU imesainiwa na Iran, kuna MOU imesainiwa sijui na Ukraine, kuna MOU imesainiwa na Portugal, kuna
Ukraine, Portugal,
Yes.
MOU imesainiwa sijui na Indonesia, kuna ingine Melinda Gates.
kuna ingine ya Bill and Melinda Gates.
A lot of MOUs zimesainiwa.
Ndio.
Ushaona, no problem.
That is good thing because ikikuwa implemented ni kumaanisha kwamba tuta achieve na tuta achieve katika pakubwa tena zaidi. Kuna viwanda vingi vimezungumziwa kwamba vitakuwa vikijengwa hapa nchini Kenya, kiwanda cha kutengeneza magari, kiwanda sio cha kutengeneza pikipiki, kiwanda hata kiwanda pia cha kutengeneza tu fertilizer, na masuala mengi ambayo yamezungumziwa katika hizi MOUs. They are good things, but for how long? How long do they take to be implemented? Because there is talk and there is real thing. Ushaona, lazima kwa hivi sasa twende katika real thing, and I think it is high time pia tuanze kuambiwa stages. You know what, tulikuja State House pale vile tukasaini MOU ya kutengeneza kiwanda cha kutengeneza magari. By the way, tumeanza tayari kujenga hicho kiwanda. Unatupatia moral zaidi kama Wakenya. You know, you can talk and sign MOUs, but kama hatuoni implementation inafanyika, I'm sorry to say that itakuwa hakuna chochote kimefanyika. Kwa hivi sasa ningekuwa at least tumeambiwa, by the way, yale magari tuliambiwa kwamba tutakuwa tukianza kuassembly, tumepatiana land tayari, imeanza kujengwa.
Ndio hii.
You know, ndio hii kile kiwanda sijui cha kufanya nini kwa hivi sasa. You know what, we tulidiscuss tayari na Iran, maanake walisema kwamba Iran tuko na mpango wa kuhakikisha kwamba tunaanza ukulima wa mafuta, tunaleta kiwanda vile vile pia cha kutengeneza mafuta, tunaleta machines sijui za kusupply kwa Wakenya waanze kuuza mafuta yale kama ya milk ATM na kadhalika. Where are they?
They are coming. They are coming. Na Najua umechemka sana lakini Angalia, tuko hapa hivi.
Where are we? No, where are we?
Tuko hapa. Mheshimiwa, tukuje pole pole.
Tumefikia wapi?
Tuko mahali. Na hapa mahali ni hapa sasa, wacha nikwambie. Wakati ambapo umemsikia Nyakang'o, Margaret Nyakang'o.
Exactly.
Ameweka mambo bayana.
Ndio.
Yaani ameambia serikali ukweli. Kwamba kidogo hii bajeti mmeweka ni nzuri.
I like Nyakang'o, I like that lady.
Unaona venye ameeleza serikali ukweli?
Yes.
Kwamba mkiendelea kukopa, hali halisi ni kwamba yale ambayo mnasema hamutayatekeleza. Solution gani? Unda bajeti kulingana na pesa ambayo mnakusanya. Avoid kukopa. Serikali upande mwingine, Rais William Ruto anarai mataifa yale yaliyostawi kiviwanda na kiuchumi kwamba fanyeni hivi. Afrika inaumia. Afrika ina changamoto. Si tu ya kimazingira, bali kuna changamoto ya kifedha, tunakabiliwa na madeni. What you do, suspend haya madeni to a period of 10 years. Bara la Afrika lijipange.
Okay.
Mataifa ambayo yanakabiliwa na madeni yajipange. Na hiyo period ya kujipanga wana generate ile revenue kufanya development, na tayari hii mikataba anasukuma. Kwa sababu ukiangalia kama Ukraine tayari imeonyesha nia kwamba inakuja straight away kutekeleza.
No problem, No problem.
Kwa hivyo jambo kubwa ambalo linaathiri sana serikali ni deni.
Ndio.
Na hilo umeona William Ruto ameliaddress na pia ataliaddress leo katika mkutano huu ambao unaendelea.
Okay.
Naam.
Nimesema no problem. It's good thing. He's doing a good work.
Yes.
Lakini we need to see things start happening. Hizi vitu ambazo tayari zishazungumziwa, sisi kuna deals zimesiliwa tayari. There are deals ambazo zishasiliwa tayari, they are ready. Ushaona, tuanze kuona kwamba zinafanyika.
Okay. All right. Dakika 24 baada ya saa 1 asubuhi, Simiyu.